Activators of favor, ama vitu ambavyo vinasababisha kibali cha Bwana kinavutiwa kwetu. Favor is drawn to us. Neema ya Mungu inapeanwa. That is why grace is a merited favor. We say grace is merited favor. Hatuhitaji kufanya chochote ili tupate neema ya Bwana. Ndio sababu hatukuhitaji kufanya chochote ili tuokolewe. It is just by the grace of God. Ephesians chapter 2 verse 8 says that it is by grace and not by works. We didn't have to do anything for us to be saved. That is called grace. Lakini I am speaking about the favor. Favor ni kibali ambacho unahitaji katika maisha haya. It will give you a stepping stone. It will give you a leverage. Inakupatia mahali pa kukanyanga juu ya watu wengine. Inakupatia mahali pa kwenda zaidi juu ya watu wengine. Inakutenganisha. Favor ya Mungu inakutenganisha with your compatriots, inakutenganisha with your companions. Favor ya Mungu inapokuwa juu yako inakufanya ndio mlikuwa pamoja, but when favor comes upon you inakukimbiza zaidi, inakupeleka mbio zaidi. That is what is called favor. It is the hand of God upon a man that it gives you energy, that it gives you power, that gives you leverage, that it gives you an advantage kuliko watu wengine. It is called favor. Na ndio maana nilianza kusema ya kwamba favor ya Mungu huvutiwa. We attract the favor of God upon our lives. We attract favor. And that is why ninafunza habari ya what do we need to do to activate the favor of God. Ndio sababu hatutoshani, kwa sababu kuna watu ambao wamependelewa kuliko wengine. Maandiko inasema ya kwamba Esau I hated and Jacob I loved. Kwa sababu gani? Wakati ambao Esau aliuza the birthright ile Mungu alikuwa amempatia na akasema you are the firstborn, lakini kwa sababu ya supu bakuli moja he lost the favor. Na maandiko inasema Esau I hated. There are things that we do that we obtain the favor of God. Tunakuta ya kwamba watu wengine katika Biblia walitoa sadaka zao, wakatoa dhabihu zao, and the Bible says the favor of God came upon them. I pray for you today, kama vile ambavyo tulipoanza tulisema ya kwamba we activate the favor of God number one by obedience. Tukasema we activate the favor of God by having faith in him. And today in the short time ambayo tuko nayo, nataka tuangalie kitu cha tatu ambacho kitachochea, nitumie neno hilo la Kiswahili ya kwamba kitachochea kibali cha Bwana kutufuata, kwa sababu kibali cha Bwana kikifuata Esther kinamtenganisha na wasichana wengine. Ndio mmechukuliwa wote pamoja, mumewekwa kwa nyumba moja, maandalizi wote ni ya mwaka mmoja, lakini siku ya kwenda kuona mfalme Esther anachukuliwa. It's called the favor of God. Oh my Father, I pray that today, msikilizaji wangu, upate kibali cha Bwana. May God favor you in the name of Jesus. Na nataka tuangalie maandiko. The third point ambao nataka tuzungumzie, we spoke about obedience, we spoke about the faith. Leo nataka tuzungumzie about the third thing that will attract God's favor over your life ni kutendea watu mambo mema. Doing good to others will attract God's favor over your life. Twende kitabu cha Esther sura ya 6, tusome kwa haraka because I see our time imeendaenda kiasi. Kitabu cha Esther sura ya 6. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au njaha gani Mordekai alivyofanyiwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa wafalme waliomhudumia wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani bewani? Ikawa Haman alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari.
Basi watumwa na wafalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama bewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, kwani ni nani ambaye mfalme anapenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme amependa kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambayo mfalme umpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi ya yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa mahakinda wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme amependa kumheshimu na kumkaribisha na kumkaribisha juu ya farasi kuipitia juu njia kuu ya mji na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kuheshimu. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, toa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyie hivyo hivyo Mordekai Myahudi aliyeketi mlangoni pa mfalme, isipungue neno lolote katika yote uliyoyasema. Ndipo Hamani alipoyatoa mavazi ya farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mji, akapiga mbiu mbele yake. Hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa yule mtu ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa kifalme. Basi Hamani akaenda mbio nyumbani mwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikiwa. Basi Hamani akamsalimia, akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno alilolipata. Kisha wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Amen. Msikilizaji, nataka nikuonyeshe ya kwamba mambo unayoyatenda si ya bure. Mema unayoyatenda si ya bure. Mswahili anasema tenda mema nenda zako. Kuna rekodi huandikwa matendo ya wanadamu. Tunaposoma maandiko haya tunakuta ya kwamba huyu mzee anaitwa Mordekai. Kumbuka ya kwamba Mordekai is a slave. Mordekai ni mateka, ametekwa, amepelekwa katika nchi ya ugeni. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba mahali alikuwa akiketi kwa lango, siku moja alisikia walinzi wa mfalme Ahasuero wakipanga njama ya vile ambavyo watakavyomuua Ahasuero. Na Mordekai aliposikia maneno yale, ingawaje huyu mfalme Ahasuero ndiye anatawala, yeye Mordekai ni mateka katika ile nchi. Akasema, ingawaje mimi ni mtumwa, ingawaje mimi nimetekwa nikaletwa katika nchi ya ugeni, sitakubali kuona mabaya ikifanyishiwa mfalme wa taifa langu. Sitakubali kuona mabaya ikifanyiwa kiongozi ambaye ni kiongozi wa watu wengi. Mpendo, nataka nianze kwa kukuambia ya kwamba hakuna mtu anayefaa kutamaniwa mabaya juu ya maisha yake. Unaweza kuwa hata tunapozungumza hapa leo mpendwa, juu ya wazazi, juu ya wamama, pengine uko pale you are wishing dead a man. Pengine alikuacha na watoto, pengine alikupatia watoto na akakuacha. Kuna wimbo ambao mwimbaji mmoja aliimba akasema ya kwamba walionizalisha wamenikataa. Nafikiria ni Danda Muhando. Nataka kusema namna gani? You don't have to wish them dead. Ni vyema waishi. Mwimbaji mmoja aliimba pia akasema, maadui zangu Bwana wasikufe, bali waishi kuona kile ambacho unaenda kutenda kwa maisha yangu. Si ndio Zaburi pia Daudi aliimba wimbo wa Zaburi 23 akasema, kuna Mungu ambaye huandaa meza mbele ya watesi wangu.
Nataka kusema nini msikilizaji wangu asubuhi ya leo? Usitakie watu mabaya, usitakie mtu yeyote mabaya, usitamani kuona ya kwamba mabaya imetokelezea kwa mtu fulani. In the mighty name of Jesus, wachia Mungu nafasi yake, wachia Mungu atende kazi yake. Huyu Mordekai, imagine, ni mateka, lakini anaposikia ya kwamba kuna watu wanataka kuua mfalme yule ambaye anayewatawala, akasema hapana, hata kama mimi ni mateka hapa sitakubali. Mama, usikubali wala usitakie huyo mwanaume mabaya. In the mighty name of Jesus, I speak a special dedication to mothers, na nakuambia mama, usimtakie mabaya. Ndio, usimtakie mabaya. Najua hata unaponisikia leo mama, uko na uchungu katika moyo wako, uko na uchungu juu ya vile mtu alivyokutendea, lakini nakuambia ya kwamba vengeance belongs unto God. Mwachie Mungu nafasi yake. Wewe tenda mema, lea watoto hao bila uchungu. Mordekai alisema ya kwamba huyu mtu si kwamba ni mzuri, lakini pia akifa hakuna faida ninapata. Hata huyo mwanaume mama akifa hakuna faida unapata. Mordekai alisema hata akifa hakuna faida yoyote ambayo nitapata hapa. Kumbuka msichana mmoja ako kwa nyumba ya kiongozi wa Syria ambaye ni Naaman. Huyu ni Haman wa Syria, ni Naaman. Biblia inasema ya kwamba msichana yuko pale pia ni mateka wa Kiisraeli. Amechukuliwa mateka, amepelekwa kwa nyumba ya kiongozi wa kijeshi ambaye maandiko inasema alikuwa anaitwa Naaman na alikuwa mwenye ukoma. Yule msichana aliona vile yule mzee anateseka, aliona vile yule mzee anateseka kwa sababu ya ukoma, na alikuwa anajua ya kwamba huku Syria hakuna dawa, hakuna tiba, hakuna mtu awezaye kumsaidia. Yule msichana akasema, ingawaje hawa watu wamenichukua kama mateka, mimi nitawasaidia. I pray for you my listener. Uchungu wote ambao watu wamekupitizia uondoke katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Unaweza kuwa saa hii hata unajua mtu ambaye anapitia uchungu mwingi. Mwekee hata bundles, mwambie aingie kwa Facebook. We are live on Anderson Mwiti Live Facebook, ili kwamba aweze kusikia maneno haya. Wewe unaweza kuwa kwa redio, mwambie fungulia Facebook yako usikie maneno haya katika jina la Yesu. Mama, umelea msichana, pengine ameenda akaolewa, mambo yake imekuwa mazito, amerudi nyumbani na watoto wako pale, watoto watatu. Unakaa pale unaangalia wale watoto wanakuweka uchungu. Don't wish evil for anyone. Usitakie mtu maovu, usitakie mtu mabaya. Maandiko inasema yule msichana alisema, mimi ninajua huku huyu mkubwa wangu hawezi pata usaidizi. Akaongea na mama akamwambia, kama bwana wangu angelipata kufika Israeli akutane na nabii wa Bwana, mimi ninajua anaweza kumponya. Ni mara ngapi mpendwa umesikia kwamba huyu mtu kama hangekuwa hai maisha yangu yangekuwa bora zaidi? Ni mara ngapi mpendwa umekaa mahali unasikia ya kwamba kama huyu hangekuwa hai, nafikiria maisha yangu yangelikuwa bora zaidi. Don't wish anyone evil. Bali Yesu alisema ya kwamba waombee maadui zako katika matendo mema unayoyatenda mpendwa, kuna kukumbukwa. Mahali pote ulipo siku ya leo, najua nazungumza na roho yako, nazungumza pole pole, nizungumze na roho ya mtu, maana nasikia ndani ya roho yangu kuna kukumbukwa, kuna matendo mema. Kitabu cha Esta sura ya 2 ndiyo maandiko haya yalipo, ya kwamba vile Mordekai alikuwa ameketi kwa geita, akasikia hawa watu wawili wanapanga vile wataua mfalme. Mordekai akasema hapana, akapitisha ujumbe ukafika kwa mfalme. Mambo yale yakaandikwa na yakasahaulika, yakawekwa kwa vitabu kwa library ya mfalme, na hiyo story ikaishia hapo. Lakini Mungu amenituma mpendo msikilizaji, nikuambie mambo mema uliyoyatenda Haiwezi kusahaulika milele. Haitawahi kusahaulika milele. Hata hao watoto unawalea mama, hata kama wataolewa waende, mema uliyoyatenda haitawahi kusahaulika milele. Mzee unang'ang'ana, unalea watoto, unawalipia karo. I want to tell you, mema uliyoyatenda haitawahi kusahaulika milele. Biblia inasema siku moja Haman alipanga njama ya kuua Mordekai, akaweka msalaba ya kwamba huu, in fact maandiko inasema alishauriwa na mke wake Zeresh, akamwambia huyu jamaa, weka yeye kwa msalaba, malizana na yeye kwa sababu hawezi kukuinamia. Lakini Mordekai, kumbe kuna mema aliyoitenda ambayo inazungumza mbele yake. Mema uliyoyatenda mpendwa, yanakutangulia. Mema unayoyatenda yanatembea mbele yako. Biblia inasema ya kwamba wakati huyu Haman alipanga kuua Mordekai, Biblia inasema hiyo hiyo siku kuna vitu Mungu anatengeneza kwa nyumba ya mfalme. Haman ajui ya kwamba yule mke wa mfalme is a niece kwa Mordekai. Hajui ya kwamba kuna vitu Mungu ametangulia kutengeneza kwa sababu ya mema ambayo Mordekai alitenda. Mzee, kuna mema ulitenda miaka 3 iliyopita, hayo mema yatakuzungumzia miaka 5 inayokuja. In the mighty name of Jesus Christ, unayeweza kumsaidia msaidie, unaweza kuinua muinue, unaweza kupeleka mahali asaidike, mfungulie milango. Huenda usijue mtoto wake atakuja kuwa nani, huenda usijue miaka inayokuja huyu mtu anaenda kuwa nani. Biblia inasema ya kwamba Mordekai alifanya mema ikasahaulika. Mtumishi wa Mungu, tenda mema hata kama washirika huenda wakasahau. Tenda mema hata kama uliowahudumia uliwatoa kwa ulevi, uliwatoa kwa dhambi, umewatembelea, umekaa pamoja na wao, huenda wakasahau, lakini Mungu wa mbinguni hatawahi kusahau. Never be weary of doing good. Usichoke kutenda mema. Tumewasaidia, tumewaona wakija wanalia, pasta nisaidie, pasta nisaidie. Baada ya mwaka mmoja, yule ambaye uliyemsaidia ndiye ananena mabaya kukuhusu mtumishi wa Mungu. I come to tell you, ulioyatenda si mwanadamu tulitendea, bali ni Mungu wa mbinguni, na siku moja tuliyoyatenda yatakumbukwa. Mzee, saidia huyo mtoto wa jirani. Usikubali wa kwako wale washibe, wa jirani alale njaa. Kuna Mungu mbinguni ajuaye siku zijazo. Kuna Mungu mbinguni. Usikubali kupika ugali nyingi mpaka ya kutupa. Pea wa jirani mema unayoyatenda, Mungu amenituma nikuambie, itavuta kibali cha Mungu juu ya maisha yako. Mzee mmoja ambaye was a centurion, Biblia inasema alizoea kupeana vitu kwa maskini, kitabu cha Matendo ya Mitume. Na Biblia inasema siku moja akiwa kwa nyumba yake, Mungu akasema huyu mzee ingawaje ni wa mataifa anastahili kubarikiwa. Mungu alitoa Petro juu ya nyumba kwa maombi, akamwambia Peter, kuna mahali unastahili kwenda. Biblia inasema Peter alishuka akakuta watu wanamngojea, wakaenda mpaka kwa huyu mzee, na Petro akasema, nimetumwa kwako kwa sababu sadaka zako na matendo yako mema yamezungumza mbele zake Mungu wa mbinguni. Msikie msikilizaji, mama moja alienda akafa kwa Biblia, watu wakachukua zile nguo alikuwa na shona, wakasema huyu hatutamzika mpaka tusikie mtumishi wa Mungu Petro atasema namna gani. Maandiko inasema wakati Peter alifika kwa ile nyumba, walichukua zile nguo, wajane walichukua zile mavazi, wakamwambia Petro, angalia hii mavazi, huyu aliyelala hapa ndiye amekuwa akitusaidia. Peter, unasemaje? Mema ya yule mama Ilimfanya akafufuliwa. Nataka nikuambie mpendwa msikilizaji, mema yako itakufuata. Ukisoma kitabu cha Ruth, kuna mama pale, nafikiria Sister Vero alimtaja asubuhi, ambaye anaitwa Ruth. Biblia inasema chapter 2 verse number 11 ya kwamba wakati Ruth alienda kuokota masazo kwa nyumba ya kwa farm ya Boazi, wakati Boazi alifika mstari wa 12 wa 11 anasema ya kwamba tumesikia matendo mema uliyomtendea your mother in law, tangu watoto wake wafe, tangu mume wako afe, tumeyasikia matendo mema uliyoyatendea your mother in law. Nataka nikuambie msikilizaji, kibali cha Ruth akikuja tu, kibali cha Ruth kilianza kule kwa Wamoabu, maana kule ndio historia ilianza kukusanywa. By the time Boaz amchukue, amekusanya historia, akamwambia Ruth, tumesikia taarifa zako, kuna mambo uliyoyafanya mama, kuna mambo uliyoyafanya mzee, kuna mambo uliyoyafanya. Bwana anasema siku ya leo haitawahi kusahaulika, na nakutabiria katika jina la Yesu, kwa matendo mema uliyoyatenda utakumbukwa. Biblia inasema ya kwamba wakati Haman amepanga vile ambavyo atamuua Mordekai, ameweka msalaba wa kumsulubisha Mordekai. Mungu anakoroga mambo kwa mfalme, na Biblia inasema siku moja ile ambayo ndiyo Mordekai ni wa kunyongwa, mfalme akakosa usingizi. I want to tell you my listener, matendo yako mema yatafanya watu wakose usingizi. Ndio maana wakati waliweka Danieli kwenye tundu la simba, Biblia inasema mfalme alikosa usingizi. And I pray for you today, whoever is supposed to remember you, wakose usingizi katika jina la Yesu. Anayestahili kukukumbuka mpendwa, yule anajua nafasi hiyo ya kazi iko wapi, yule anajua hiyo opportunity unahitaji iko wapi. Kwa matendo mema uliyoyatenda, I pray for you that they shall lack sleep in the mighty name of Jesus Christ. Mahali pote ulipo, unaweza kuomba kwa dakika moja na useme katika jina la Yesu, anayestahili kunisaidia, maana Mungu unatumia wanadamu, anayestahili kunisaidia asipate usingizi mpaka afike kwangu, in the mighty name of Jesus Christ. Kile ambacho unahitaji mpendwa, kuna mtu anajua mahali kiko. Kile ambacho unahitaji mpendwa, kuna mtu anajua mahali kiko. Nimekupea ushuhuda hapa siku moja vile ambavyo siku moja nilikuwa kwa ofisi moja Nairobi, na kuna documents za muhimu sana nilikuwa ninatafuta, ninashughulika. Kulikuwa na dada moja ambaye mpaka leo mimi simjui, sijui alienda wapi, lakini siku moja akaona ninapita kwa zile maofisi, akaniita akaniambia kuja hapa. Mimi hakujua ni nani, wala mimi sikumjua. Nikaingia kwa ofisi yake pale na akaniuliza, I have seen you here several days, what is your problem? Nikamwelezea shida yangu, akaniambia kutoka leo usikuje kwa hii ofisi, niachie makaratasi yako, niachie kila kitu hapa, mimi nitakufanyia whatever is supposed to be done, na documents zikiwa tayari nitakuita. I tell you, nilirudi baadaye, baada ya yule dada kunisaidia, nikarudi kumtafuta, sikumuona. Nikarudi kwa ile ofisi kumtafuta, sikumuona. Ni malaika wa Mungu. Mimi nataka nikuambie mpendwa, tenda mema. Mpaka leo huwa naombea yule dada, mimi simjui wala sijui alienda wapi, lakini huwa nina imani mema aliyonitendea yanamfuata mpaka siku ya leo. I want to tell you my listener, tenda mema. Mordekai wakati ambapo Haman anapanga kumuua, kumbe Mungu anatenda, Mungu anakoroga maneno, mambo ingiane kwa mpangilio ule ambayo unaofaa. Na Biblia inasema mfalme akakosa usingizi.
Na akauliza, kuna mtu ambaye tunastahili kuheshimu. Oh my God, kuna mtu ambaye tunastahili kuheshimu. Kumbe yule Haman ambaye uko pale nje ya lango, mfalme anamuita, anamwambia leo ni siku ya kuheshimu mtu. Kuna mtu tunastahili kuheshimu. Haman akauliza, kama mimi ndio komanda wa jeshi, si mimi ndio nitaheshimiwa zaidi ya kila mmoja? Si mimi ndio nitaheshimiwa kuliko kila mmoja? Akasema, ndio mfalme, yule mtu unastahili kuheshimu, avae mavazi yako, akalie farasi yako, alafu mtu mmoja askari wa kuheshimika aende mbele yake akisema, hivi ndivyo atakavyofanyiwa yule mtu ambaye ameheshimiwa na mfalme. My Jesus and my God, I pray may tables turn around in the name of Jesus Christ, ya kwamba kile ambacho ulitenda, mimi na kuombea kwa jina la Yesu, hakitachukuliwa na mwingine. Baraka zako hazitachukuliwa na mwingine. Haman anajaribu kudivert baraka za Mordekai zimkujie. Mimi nakuombea katika jina la Yesu aliyekufa akafufuka, ya kwamba kilicho chako hakitakuwa diverted in the mighty name of Jesus. I say whatever is yours shall not be diverted katika jina la Yesu. Siku moja Daudi anakaa kwa kiti cha ufalme, anauliza, je, kuna mtu aliyebaki kwa nyumba ya Saul ili nimtende mema kwa sababu ya agano langu nililokuwa nimeweka na Jonathan? Jamaa anatokea pale, anaitwa Ziba, anasema ndio mfalme, kuna mtu amebaki lakini ni kiwete. Yani anajaribu kuondoa attention ya Daudi kwa Mephibosheth. Anamwambia huyu mtu ndiye peke yake amebaki, but he is a leper, he is lame, I mean. Yeye ni kiwete, hawezi tembea. Yani kile anataka ni kwamba Daudi aanze kujiuliza, huyu mtu atanisaidia na nini? Huyu mtu ni wa maana gani? Ziba anaendelea kumwambia huyu mtu ni kiwete na tena anaishi kule Lodiba kwa nyumba ya mzee anaitwa Makiri. Anajaribu kuondoa attention ya Daudi, anajaribu kudivert attention ya Daudi. Kumbuka ya kwamba Ziba ndiye mtawala wa mali ya Saul, sababu yeye ndiye alikuwa mkuu katika ile mboma, ndiye alikuwa msimamizi wa mali za Sauli. Kwa hivyo anaposikia mwingine wa nyumba ya Saul anatajwa, anasikia vibaya. Mimi nakuombea mpendo katika jina la Yesu, nobody shall divert your blessing, nobody shall take your position, nobody shall take what is yours in the mighty name of Jesus Christ. Daudi akasema, Ziba, hata kama huyo mtu ni kiwete, nataka aletwe hapa. Makabazaya. I pray for you my listener. Huenda haukusoma lakini nafasi yako haitachukuliwa. Huenda haukuendelea sana lakini nafasi yako haitachukuliwa. Tangaza mahali ulipo na useme, nafasi yangu haitachukuliwa, ndoto zangu hazitaisha, maono yangu hayatakufa. In the mighty name of Jesus. Kile ambacho ulikusudia kuwa ni lazima utakuwa in the mighty name of Jesus.
Amen.
Kuna wengi walianza chini, kuna wengi walianza wakiwa bure. But I want to tell you, there is a God in heaven who is able to do great things. Nilikuta mwanafunzi mmoja sorry, I know my brother is watching me, I know. Na nilikutana msichana mmoja anasoma ile shule my brother alikuwa ameanza a very mahali pandogo sana, na nikakutana ule mwanafunzi ananiambia, "Pastor, angalia my situation. Mimi nitawahi kwenda wapi? Mimi nitawahi kuwa mtu wa maana lini? Mimi nitawahi kufika wapi?" Nikamwambia, "Dada, sikia, hiyo shule unayosoma ndugu yangu alikuwa hapo. That is where he began. Hapo ndipo alianza. Hiyo darasa unasomea, that is where he was. Hizo ndizo zilikuwa darasa zao za kwanza akiwa hiyo college. Don't give up.
Because my brother today is a senior man. What am I saying? Ya kwamba mpendwa, matendo yako mema haitasahaulika, nafasi yako haitachukuliwa. Huenda umeanza kwa undogo, lakini nafasi yako haitachukuliwa na mwingine. Oh my God. Ziba anajaribu kuambia Daudi, huyu jamani bure, huyu jamani kiwete, huyu mtu hana maana. I come to tell you, my position will not be taken away. My blessing will never be diverted. My destiny will never be exchanged. In the mighty name of Jesus. Inaweza kukuchukua miaka, lakini kilicho chako mpendwa hakitaondolewa. That is my prayer for you today, ya kwamba kilicho chako hakitachukuliwa. Kuna mambo lazima utalipwa. Kuna siku ulikuta mtoto wa mtu barabarani stranded, ukamchukua ukamhoji kwenu ni wapi, ukachukua nafasi. Nakumbuka mzee mmoja ambaye alikutana mtoto wa shule town, yeye anaendesha bonda bonda, akakutana na mtoto, kumbe amepitishwa geti ya shule, akachanganyikiwa, akashindwa kwa wapi, gari ikakuja mpaka town. Yule mzee akachukua ule mtoto akaanza kuzunguka naye, katoto ni kandogo, muulize unasoma wapi? Mtoto hata hajui kutamka Redeemed vizuri, lakini ule mzee alihakikisha huyu mtoto amefika shule. What am I saying? Matendo mengine tunayafanyia kwa giza, lakini Mungu aliye mbinguni, my brother, atakulipa. Matendo yake Jehova si ya bure. Nimeona watu wakifanya vitu, mtu anaokota bag ya mtoto kwa barabara, alikuwa anabeba customer kwenda town, anaokota bag ya mtoto, anaifunga kwa pikipiki, anakimbiza customer mahali anaenda, anarudi mpaka shule, anatuambia hii bag ni ya mtoto, mimi naona tu imeandikwa jina hapa, nimeiokota kwa barabara. My brother, matendo hayo mema haitawahi kusahaulika.
Amen.
There is a God in heaven who keeps record. There is a God in heaven who keeps record. Tunaposherehekea wamama leo, mpendwa, wewe mtoto, tenda mema kwa mzazi wako. Be honorable to your parent. Matendo yako mema unayoyatenda haitawahi kusahaulika. Biblia inasema kwa sababu ya matendo mema Mordekai aliyatenda, Mungu alimkumbuka. Wakati alistahili kufa, Haman anasema, nani atatendewa mema kama sio mimi? Mfalme akauliza, je, yule Mordekai ambaye alifichua siri ya kuuawa kwangu alifanyiwa nini? Anaambiwa mfalme, huyo mzee hakuna kitu amewahi kufanyiwa. Mfalme akatumana akasema, saa hii Haman, hayo mambo yote umesema, enda uchukue mzee yuko pale kwa mlango, jina lake ni Mordekai, umweke juu ya farasi yangu, umvalishe taji yangu. Wewe mwenyewe chukua hiyo farasi uende mbele yake, ukisema hivi ndivyo atakavyofanyiwa yule ambaye mfalme ameheshimu. I pray for you my listener. Kuna siku ya kuondolewa kwa lango, kuna siku ya madharau kuisha, mema yako ikikumbukwa. Kuna siku mama, mema uliyoyatenda itakumbukwa na heshima zako zitaanza kukufuata. Keep holding on to your faith in the mighty name of the Lord. Kibali huvutwa na matendo mema unayoyatenda. God will never forget your good works. God will never forget your good deeds. Saa ingine unafanya mambo mpaka watu wanaanza kuona wewe ni mjinga. Siku moja nilikuwa mahali nikisaidia mchungaji, and I respect and honor assistant pastors na watumishi, ushers, our helpers in the churches. For many years niliishi nikiwa assistant pastor kanisani. Watu wananiangalia, wananiambia, wewe mchungaji anakutumia vibaya, wewe ndio unafanya kila kitu, You are doing every donkey work. Unafanya kila kitu hapa, watu wananizungumzia, lakini I used to tell them, I am not serving a man, I am serving the living God who is in heaven. Nataka nikuambie mpendwa, wewe usher kanisani, enda ufanye mema, enda utende mema, wacha kutenda ukiuliza nitalipwa na nani. Tenda mema. Wewe muimbaji, enda ufanye kazi. Kuna Mungu mbinguni ambayo huweka rekodi ya matendo mema tunayoyatenda.
Amen.
I pray for you. Receive the energy to do good. As I close this morning, na kuombea mpendwa, receive the energy to do good, kwa sababu matendo mema itakufanya upendelewe na watu na itakufanya upendelewe na Mungu wa mbinguni. Na kuombea leo katika jina la Yesu Kristo, mema uliyoyatenda yakumbukwe. You can just pray for a while. Hata Hezekia alipoambiwa atakufa, alisema, Bwana kumbuka, my God, kumbuka matendo niliyoyatenda. Uko na jambo unaweza kukumbusha Mungu leo. Inamisha uso wako tunapoomba, umwambie Bwana kumbuka, my Father kumbuka, kumbuka leo mtoto wangu anahitaji karo, kumbuka yule nililipia miaka 5 iliyopita. Leo Bwana mzee wangu ni mgonjwa, kumbuka ile siku ambayo pia nami nilisimama na mtu aliyekuwa mgonjwa. Kumbuka Bwana, kumbuka. Mungu wetu ukumbuka. Vitabu za rekodi zinafunguliwa katika jina la Yesu Kristo, na ninakutangazia mpendwa, in the name of Jesus, leo unakumbukwa.
Amen.
In Jesus' name, just pray and say, oh God, remember me. Oh God, remember me. Oh God, remember me. In Jesus' mighty name. Na kuombea katika jina la Yesu, matendo mema uliyowahi kuyatenda yavute kibali juu ya maisha yako, yalete kibali juu ya maisha yako, yalete kibali juu ya maisha yako. Wewe ambaye uko mgonjwa, matendo mema uliyowahi kuyatenda, ukaombea mtu aliyekuwa mgonjwa, ukaitwa fundraising ya mtu aliyekuwa mgonjwa, ukaenda, matendo mema uliyoyatenda yakumbukwe sasa hivi, na mema ianze kukufuata katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye haujaokoka, sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nakataa dhambi, naokoka katika jina la Yesu. Amen and amen. Pendwa, tamani na tumainia kutenda mema siku zote. Mema, kutendea watu mema, huvuta kibali cha wanadamu na cha Mungu juu ya maisha yako. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Asante sana Bishop, Mungu aweze kukubariki na.